بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Kwa siku yetu ya pili leo tunaendelea na muhadhara wetu huu wa rududi za kiilmu juu ya ubabaishaji au dhidi ya ubabaishaji ulioletwa na Islam Muhammad Salim. Katika muhadhara wa jana niliyafungua mazungumzo yangu kwa kuwasomea maneno ya Sheikh Bakr Abu Zaid rahimahullahu ta'ala yaliyomo katika kitabu chake Hilyatu Talibil Ilmi, ambacho kitabu hiki kimeshereheshwa vile vile na Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Katika sharhi ya kitabu hiki maneno haya yanapatikana kwenye ukurasa wa 157 kwa chapa ya muassasa. Sema chapa ya muassasa kwa wale wanaojua vitabu wananielewa na kusudia nini, hasa vitabu vya Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah. Maneno yanasema: annasu kaasrabil qata majbuluna ala tashabbuhim ba'dihim bi ba'd, watu walivyo ni kama makundi ya ndege pugi wale au ndege wengine wote waliobakia, kama makundi ya ndege wameumbwa kwa kufanana, baadhi yao huwa wanafanana na wengine, wenyewe kwa wenyewe huwa makundi yale yanafanana, kundi hili na kundi lile na kundi lile, kila kundi na kila jamii ya wale ndege huwa wanafanana na wanakuwa kwa pamoja. Tumesema maneno haya aliyozungumzia wakati au aliyezungumza maneno haya wakati akizungumzia suala la rafiki mbaya, wakati akimtahadharisha mwanafunzi talibul ilmi aachane na marafiki wabaya. Katika alfaslu rabi adabu zamala akataja ihdhar qarina sui, mtahadhari rafiki mbaya, rafiki muovu. Akaanza kutaja maneno haya kwamba kama anna al-irqa dassasun fa inna adaba as-su'i dassasun idh at-tabi'atu naqalatun wat-tiba'u sarraqatu wan-nasu ka'asrabi al-qata, mpaka mwisho maneno yake. Na maneno haya ukiangalia asili yake imetoka kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, pia na maneno kama haya, na hili ameliishiria Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, na ni maneno yanayokubalika na yapo katika jamii zote, na ndiyo maana yamezungumzwa kwa lugha mbalimbali, Kimaanisha hivyo kwamba watu, lakini wanatumia jina la ndege. Sasa ndege wa rangi moja au ndege wa aina moja huruka pamoja, wakimaanisha ya kwamba siku zote watu wenye mwenendo mmoja jambo lao ni moja, wanakuwa pamoja. Ukishamuona mtu aandamana sana na mtu fulani na ndiye mwenzake msiri wake, na huyo fulani tabia yake ni tabia fulani, basi ujue na yeye pia ana tabia hiyo. Kama hafanyi basi anairidhia tabia hiyo na kuifurahia, kwa sababu al-arwahu, Mtume swalla sallam atuambia hivyo, junudun mujannada fama ta'arafa minha talaf wama tanakara minha ikhtalaf. Roho zimeumbwa majeshi mengi sana. Akhrajahu al-Bukhari ta'liqan an Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Ametaja hadithi hii Imam al-Bukhari hali yakuni muallaq kutoka kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Roho zilivyoumbwa ni majeshi mengi, roho nyingi, zile zilizotambuana zikazoeana zikawa zimekubaliana, huwa zinazoeana zikakubaliana hapa duniani. Yani wale waliokuwa wameafikiana katika tabia na mwenendo fulani, basi huwa wanazoeana na wanakuwa pamoja, na wale ambao hawakuwa hivyo basi wanakhtalifiana, hawawezi kukaa pamoja. Kwa hiyo watu wakawa wameafikiana juu ya sunna, ukaona wapendana tu katika jambo la sunna, katika jambo la manhaji sahihi, katika jambo la ilmu, ndivyo walivyoumbwa roho zao zilivyo. Kama hawakuumbwa hivyo hawawezi kuwa pamoja hawa. Annasu kaasrabi alqata majbuluna ala tashabbuhi ba'dihim bi ba'd fahdhar mu'asharata man kana kadhalika fa innahu al'atab wad-daf'u ashalu min ar-raf'i. Maneno haya nimeanza nayo kwenye muhadhara wa jana na leo pia nimeanza nayo kwa maana kubwa sana, kwa maana kubwa, na sikuanza nayo tu kwamba ikiwa ni kama ni kitu cha kufungua mazungumzo, la, kwa maana kubwa kwamba watu waliokuwa katika manhaji moja na utaratibu mmoja na tabia moja na mwenendo mmoja na mwelekeo mmoja, siku zote jambo lao linakuwa pamoja, hata kama huyu mmoja yuko mashariki ya ardhi na mwingine yuko magharibi yake. Leo sisi tuna ndugu zetu twapendana na wao katika kheri, wengine hatujawaona kwa mbali kabisa, lakini kwa sababu ya hii dawa twapendana nao, wengine hatuwajui kabisa, tunaowajua na tusiowajua, wa mbali na wa karibu na wa mbali, lakini kwa sababu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio tabia ya waumini walivyo. Nususi zilizokuja kuelezea jambo hili ziko nyingi ndani ya Qur'ani na As-Sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo utakapomuona mtu yeyote wala wake na mapenzi yake yako kwa watu wa kheri, basi mtu huyo hutarajiwa kheri na husemwa kwa kheri. Na utakapomuona mtu wala wake na mapenzi yake yako kwa watu wa shari, basi hukumiwa wewe kwa shari, kwa sababu ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhaliluhu. Siku zote mtu yuko kwenye tabia ya rafiki yake, basi na atazame mmoja wenu ni nani anayemfanya rafiki. Kwa hili jambo si jambo la Muislamu kurupuka nalo, eh? Watakiwa ulitazame, utahukumiwa kwa mujibu wa rafiki yako alivyo. Na hapa tunazungumzia zaidi katika upande wa dini, tunazungumzia zaidi katika upande wa mambo ya kidini, kwa sababu hatujakatazwa sisi kufanya miamala na wasiokuwa Waislamu, makafiri kwa aina zao zote na ukafiri wao wote.
Awe Myahudi, awe Mnasara, awe ni mpagani, sisi hatukatazwa kufanya nao miamala. Kama ni kazi, tumeandikwa kazi kwenye ofisi moja, yule ni injinia, yani muhandis, huyu ni sabak, fundi wa mabomba, yule fundi wa umeme, yule fundi kadha, au huyu ni mfanyabiashara, huyu ni karani, huyu ni mwalimu, yule ni daktari. Mko katika hospitali moja, daktari yule Mkristo, yule mwingine Myahudi, huyu Muislamu. Hatujakatazwa sisi kufanya kazi kwa pamoja. Tunalizungumzia suala la dini na da'wa. Wewe katika jambo lako la dini, wenzako ni kina nani? Jahmiya, Mu'tazila, Qadariya, Arrafidha, Khawarij, Murji'a, kina nani wenzako? Au ahlu sunnah wal jamaa? Usiseme kwamba Mtume swalla sallama katuachia Uislamu tu, hakutuachia makundi. Yametokea, na hayo makundi alishayazungumza Mtume swalla sallama kwamba yatatokea, yapo, huwezi kuyakataa. Ukimwona mtu analikataa hilo, basi ujue kwamba ufahamu wake na fiqhi yake katika dini ya Allah ni ndogo sana, hajui, huyo ni jahil. Vipi utakataa masala ya kutokea makundi na hali ya kuwa aliyezungumza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wasataftariqu ummati ala 73 firqa, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, kwa hakika jambo lilivyo, atakayeishi miongoni mwenu atakuja kuziona tofauti nyingi, ikhtilafu nyingi. Ni jambo liko na ni jambo tunalishuhudia, huwezi ukalipinga ukalikanusha kwamba haliko, ukataka kupingana na uhalisia ulivyo. Kwa hiyo utaangaliwa sasa, wewe uko na Jahmia au uko na Qadaria, uko na Mu'tazila au uko na Murji'a, uko na Khawarij, uko na Sufia, uko na kina nani? Hao utakaokuwa nao ukawa washirikiana nao katika jambo lako, hao ndio wenzako. Annasu kaasrabi alqata majbuluna ala tashabbuhi ba'dihim bi ba'd, almar'u ala dini khalili, alarwahu junudun mujannada, fama ta'arafa minha ikhtalaf wama tanakara minha ikhtalaf. Watu ni kama makundi ya ndege, wameumbwa katika kufanana baadhi yao kwa baadhi nyingine. Siku zote mtu kwenye tabia ya rafiki yake. Roho zimeumbwa makundi kwa makundi, zilizojuana zimezoeana na zile ambazo hazikujuana zimekhtalifiana. Sasa nimetanguliza maneno haya, nimesema kwa maana kubwa sana. Jana nilielezea kwamba niliwahi kuulizwa kuhusiana na Dr. Islam, huyu vipi? Mimi nikajibu kwa kutoa maswali na ufafanuzi kidogo katika majibu yangu yale. Lakini maswali ukiangalia kwa asilimia kubwa yanalenga katika suala hili: anafanya dawa na nani, wenzake ni kina nani, anaotoka nao ni kina nani, anaokaa nao ni kina nani, kina nani anawaunga mkono, kina nani hawakubali. Hili lilikuwa ni swali la msingi sana, ambayo takriban nusu ya ile mazungumzo yangu ilikuwa imejengeka katika jambo hili, na nusu nyingine ni yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe asemaje? Anasema ni salafi, anailingania da'wa salafia, anauzungumzia uhizbi, anawatahadharisha mahizbi. Hii ni nusu nyingine muhimu sana. Sasa yeye alipokuja kujitetea katika hili, akaona kwamba kujibu swali kama hivi ni mambo ya kike. Hii ni kwa mtazamo wake kama daktari, amefanya utafiti akaona kwamba haya mambo ya kike. Kaingia ndani maktaba huku akafanya bahthi, akachimbua mambo, akayachimbua, akaibuka kwamba kufanya hivi ni mambo ya kike. Daktari.
Bahthi hizo ni buhuthi ilmia zinatoka na majibu yake yanakuwa namna hii. Hiyo ntantana ni farthara. Sasa tukihama kutoka hapo tunakuja katika upande wa pili leo. Huyu bwana baada ya muda mfupi mara tusikia yuko ndani ya kambi ya Salim Barahiani, yuko ndani ya kambi ya hizbi mmoja akiitwa Salim Abdurrahim Barahiani. Amepewa kinara, mimbar, anazungumza adabu za hiwari na vitu kama hivyo. Akaletewa swali ajibu, akalijibu kwa namna kama tutakavyo litazama swali lake na majibu, swali na majibu yake aliyoleta. Sijajua kwamba leo nitapata wakati huo au la. Nilikuwa nimedhamiria nizungumze siku mbili tu basi, yani siku ya jana na leo, lakini kwa mweko wa maneno yalivyo hazitatosheleza siku hizo mbili, labda ni ya katikati maneno sana, sijui kama itasaidia, lakini tutaangalia hali ilivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza ilikuwa sisi tunatakiwa tumjue huyu Salim Abdurrahim Barahiani ni nani, na yeye amjua hivyo au yeye hamjui? Lakini suala la kuwa yeye hamjui, tukimpa udhuru huo itakuwa hili ni tatizo kwake. Vipi hawa wawajua, huyu humjui? Yani pameshatokea mpasuko na ikhtilafu baina ya Waislamu ambao wewe waamini kwamba asili yao wote hawa ni watu wa sunna, wamegawanyika, maneno yamepita kwa miaka, alafu ujifanya mimi sijui bwana habari zake, mimi simjui huyu, lakini hawa wengine wewe wawajua hivyo unavyowajua wewe, kiasi ambacho wewe huthubutu kufanya dawa nao, sababu wengine wako karibu na wewe, tena asili wengine ni marafiki zako na wamesimama katika uwanja wa da'wa kwa muda mrefu na wajuana nao kwa muda mrefu, lakini jambo lao wewe hulitii nguvu. Umekuja kuibuka na mtu ambaye wewe humjui asili yake, huoni kwamba hilo ni tatizo? Yani kwa mfano, labda nipige mfano mimi hunijui na ndivyo ilivyo. Je, Sheikh Abdallah Abul Khattab humjui wewe? Utakaniambia humjui kabisa Abul Khattab ni nani hapo Mombasa? Si kweli, wamjua na akujua vizuri mno, na wewe mwenyewe wajua kwa 100% kwamba wewe akujua vizuri sana, kama vile wewe ambavyo unamjua yeye. Iweje sasa utie mkono kizani wewe uende kwa mtu usimjua? Huoni kwamba hili ni tatizo? Tena katika mahali ambapo pana dhajja, pana khilafu. Kwa nini usimsome huyu mtu ukamjua ni nani, maslaki yake ni ipi, ukasikiliza maneno yake, ukasoma maandishi yake, ukaangalia mwelekeo wake, ukaupima. Kwa hiyo akisema kwamba huyu mtu mimi nilikuwa simjui, nilienda tu, hilo ni tatizo. Na kama anamjua basi ndio ile annasu ka asrabi alqata, huyu na Barahiani ni kitu kimoja, wameafikiana katika ile maslaki yao na mwenendo wao. Sasa ukitaka kumjua Islamu ni nani, basi mwangalie Barahiani ni nani. Sasa nataka nirudi hapa Salim Barahiani, kwa sababu kuna watu katika huu ulimwengu wao wajifanya, yanapokuja mambo kama haya wajifanya na wajifanyisha kwamba wajua sasa Waislamu watu kugombana bwana sio vizuri kabisa, mashekhe bwana kugombana bwana, ili jambo mimi lanipa tabu sana hili.
Kwa sababu akili za watu wengi zilivyo hazitaki kufikiria. Yaani watu hawataki kuweka nyoyo zao kwenye jambo la elimu wakatafakari kielimu, wakazisumbua nyoyo zao katika kutafuta haki. Watu wengi katika kushabikia mambo ambayo hayawasumbui. Ndio maana utakuta watu wengi washabikia mpira. Si goli likiingia basi washangilia. Wapata shida gani kwa hiyo? Yuko kapiga chenga wafurahi. Yaani hakuna jambo la kuumiza akili kwamba nitakaa nitafanya hivi. Wewe washangilia tu. Na mfano wa vitu kama hivyo, kuna watu akili zao wameziweka rehani kwenye mambo ya kipuzi kama haya. Hata kitabu. Uongofu hutafutwa, uongofu huombwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu hulinda imani zao. Kwa hiyo inapotokea jambo, watakiwa wewe jambo lile ulijue. Kama jambo la kutatiza, wewe watakiwa ulijue kwa kulifuatilia na kwa kuuliza, kwani hapa kuna shida gani? Alafu baada ya kugundua ile shida sasa upate hukumu sahihi ya kufuata. Usitaki njia mkato kwamba mimi naona kwamba niachane nao wote tu. Mbona zinapotokea tofauti katika mambo ya kilimwengu watafuta ile ilikuwa na maslahi zaidi. Kama ni biashara zimevurugika, mambo yametatiza kikweli kweli, ona nikifanya biashara hii, nikifanya hivi, hapa mimi nitapata hasara, ngoja nifanye hili. Mbona watafuta ile, useme kwamba mimi nitafanya kivyovyote tu vile, kwa sababu wapenda kula, kwa sababu wapenda mali, kwa sababu wapenda dunia. Ndio maana dunia yako uitafutia namna. Sasa turudi katika jambo hili. Bwana Salim Abdurrahim Barahiani anapozungumza na watu wasio na uelewa, akitaka kuzungumza na hadhira ya watu ambao asilimia kubwa wako namna hawataki kusumbua akili zao, wataka kujua ukweli, anaonyesha ya kwamba hakuna mzozo baina yetu sisi na hao wanaojiita salafia wakina mafuta. Hatuna mzozo sisi, ni wao tu wamekuja na baadhi ya mambo fatawa zikawa zimekhtalifiana, wao waona kwamba jambo hili halifai, sisi tunaona inafaa. Kwa hiyo ni mitazamo tu. Anajenga sura kama hiyo. Angalia kama jambo la picha, wao wanaona picha hazifai, wakang'ang'ania baadhi ya fatwa za wanawachuoni, sisi tunaona yafaa kwa fatwa za baadhi ya wanawachuoni. Sasa gogoro liko wapi? Sasa mtu akikaa akifikiri, jamani, sasa kuna mambo haya tu, si wakae waelewane, si kila mmoja ashike msimamo wake. Unanielewa? Kwa hiyo Barahiani anajaribu kutengeneza vitu kama hivyo. Taibu, sasa yeye aona kwamba Ibn Sina amekufa kafiri, lakini wako wanaoviona wanasema katubia, vitabu hivi hapa, njoo basi tuzungumze, hataki. Unaona do, sasa kwanza ngania, kumbe hao vipi hao? Hivi ndivyo alivyokuwa Barahiani. Si tumili, si mwanasiasa au ndo vile vile mjasiriamali dhalimu mlaghai. Yeye hajali kusema uongo mbele za watu. Sasa mambo ya takia yako kwa mashia, sio anatakia, haeleweki kabisa huyu mtu. Lakini anapoamua kulisema hili jambo kwa dhati kabisa, basi ulizungumzia kwamba hazungumzia kwamba hawa ni madhehebu nyingine, yani sisi tuko madhehebu nyingine, wao wana madhehebu yao na sisi tuna madhehebu nyingine. Tumejaribu kuthibitisha zaidi ya mara moja, ameandika barua serikalini huko kwamba hawa wamebadilisha madhehebu, hawa hivi, bali ameandika kitabu kijarida kile cha udaku akakiandika ni upi usalafia jadida. Katika aliyozungumza akawataja baadhi ya mashekhe na baadhi ya maulama kwamba hao wamepinda, wameanzisha kadha kadha kadha. Akalitaja hili wazi.
Na katika majina yao Salafia Jadida, Ghulatu Tajrihi, Aljamia, wewe waite jina lolote unalotaka. Sasa wafuasi wake kwa sababu ya ule ujinga wao na uzezeta wao, nao jadida, kwa sababu shekhe wao kanena. Shamwona hivi basi ujue zezeta ile la barahiani. Huwa mara nyingi anawafanya wapumbavu watu wake, na wao wanamtii. Fastakhaffa qaumahu faata'uhu, wafanya wapumbavu watu wake na wao wakamtii. Hawajui madhara ya maneno haya na wale wanaosemwa, kwamba hawa wanaosemwa ni kina nani, madhara yake ni yapi? Yani kukaa wewe kumsema mtu kama Sheikh Muhammad Amani al-Jami kwa jambo la urongo, ukamzulia mwanachuoni kama huyu ambaye wameshuhudia maulamaa wa zama zake juu ya kwamba ni mwanachuoni katika wanachuoni wa ahli sunnah wal jamaa, ameishi katika kuitetea sunna na amekufa juu ya sunna, mtu mwenye itikadi sahihi na manhaji iliyosalimika. Kukaa kumsema mwanachuoni huyu na kumzulia uongo ni laana, ni balaa. Sasa wao hawajali kwa sababu shekhe wao kasema. Kwa hiyo anapokuwa sasa anazungumzia uhalisia wa jambo lilivyo, yeye anazingatia kwamba kuna kundi jipya lenye mrengo mpya na madhehebu mpya iliyo mbali kabisa na ahli sunnah wal jamaa, na wana sifa zao na mambo yao na kila kitu chao. Sasa kuna zaidi ya kuwa mtu ameandika kitabu akaeleza hilo, kakiandika mwenyewe na akitetea. Hakuna zaidi ya hilo, isipokuwa mwanzo wa jambo hili lilipoanza, ilianza kidogo kidogo, kama mnavyofahamu, wa mu'dhamu nari min mustasghari sharari, moto mkubwa hutokana na cheche ndogo. Zile cheche ndogo ndogo ndo zinawasha moto mkubwa. Ukitazama kwa dhahiri ilikuwa maana ni watu tulikuwa tuko nao, tukitangamana nao, tukiwaona kwenye kheri, wanakusudia dini, wao katika da'wa. Na siku zote mtu anapokuwa yuko katika jambo la dini na anakusudia kheri, watakiwa muunge mkono. Na watu wakajitolea kwa hali zao na mali zao, wakiona kwamba huyu ni shekhe alingania kwenye haki, analingania dini, wakamuhami, wakabezwa, wakawa wako tayari, si kwa sababu ya dhati yake, kwa sababu ya kile anachokidhihirisha kwa watu kwamba yeye anakilingania. Lakini ikawa ile taasisi yake ile akawa ameijenga katika muundo wa kihizbia, akawa anawapiga vita watu ambao wanaitwa wana sunna hapa nchini kwa kuwa wako kinyume na taasisi yake. Mizozo mingi sana ilitokea kabla ya kudhihiri hii dawa inaitwa dawa salafia, baina ya taasisi na taasisi kwa mambo binafsi, kwamba hawa ni maadui wa taasisi, hawa hivi, lakini sio watu wa sunna wenzenu ndio, lakini hawa bwana makhurafi hawa, haya majitu ya siasa haya. Kuna watu walikuwa wakiwapinga hasa, na ile mihadhara yake alikuwa akiifanya kuhusu masala ya siasa na uharamu wa demokrasia, alidhihirisha hili kwa baadhi ya mashekhe na baadhi ya watu wa taasisi zinazoitwa taasisi za sunna hapa nchini. Akasimama katika jambo hili, akawabagua wenzake, na mizozo mingine binafsi ya mambo ya mali na mambo ya kimaslahi, wakagawana mpaka kuzaliwa hizo Darul Hadithi, hizo Darul Ulumi. Ni mambo haya ya uhizbia, hakuna kitu kingine, ni uhizbia tu. Ule muundo, ile taasisi namna ulivyokaa, mpaka ikawa taasisi ile ina baadhi ya vitu ambavyo hutakiwi wewe kuvikhalifu. Kwa mfano, shekhe ametoa fatwa katika jambo fulani, katika masala fulani, fatwa tu, Wewe ukaleta fatwa nyingine tofauti na hiyo, utapigwa vita na mzozo utakuwepo hapo, itakuwa ni fitna kubwa. Na hili ilikuwa akiwatumia baadhi ya wafuasi wake. Takupeni mfano mizozo ambayo ikitokea hasa katika hii kanda ya kaskazini, suala la kufunga Jumamosi saumu ya sunna. Wakati huo sisi hatujadhihirisha jambo hili la da'wa salafia, wengi wetu tulikuwa bado tuko masomoni. Watu huku wale wale wanaitwa Ansari wakawa wanaminyana na mijadala juu kabisa. Shida nini? Wale wanasema kwamba yafaa kufunga saumu ya sunna siku ya Jumamosi. Yani mathalan Arafa ikiangukia siku ya Jumamosi, kwa fatwa ya Sheikh Salim Barahiani, shekhe mkubwa mdiru, haifai. Yeye ameegemea kwenye maelezo na mafafanuzi aliyotoa Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Hakuna vibaya katika hili. Wengine wanasema hapana, maadamu hukuikusudia siku ya Jumamosi kuifunga, ni ile sunna tu imetokea katika siku hiyo, jaiz kwa mujibu wa misimamo ya wanawachuoni wengine. Sasa vita vya nini hapo? Hawa wamekhalifu fatwa ya taasisi. Mizozo ya kipumbavu pumbavu tu. Ukileta fatwa jambo lolote lile ambalo yeye yaona kwamba alishalizungumza tofauti, ukilizungumza kwa vile unavyoliona wewe, au wewe hulikubali tu, hulitaki wewe kwamba sawa, wewe fatwa yako ni hiyo, lakini mimi sitaki, nashika msimamo mwingine. Hilo nalo ni tatizo nalo, kwa sababu ya ule uhizbia kwenye taasisi. Kwani suala la picha limetokeaje? Ni sababu ni kuwa mimi sitaki kuchukuliwa na moving camera. Yeye anapofanya mihadhara yake watu huchukuliwa na picha, kwani si ndio raha hiyo? Waonekana, si watafuta maarufu, sio? Kwa hiyo kutafuta umaarufu ni raha, warekodiwa, yaonekana picha yako duniani huko watu wakuona. Mimi nikifanya mihadhara yangu sitaki kamera. Tangu miaka hiyo 2002, 2003, 2004 kiletwa pale mimi sitaki. Siku moja anafanya muhadhara barabara ya sita pale, kuna mtu aitwa Kisisina akauliza ile swali, mbona wewe? Mimi nikaeleza msimamo wangu kwamba mimi hili sitaki kwa sababu 1 2 3. Barahiani akaja pale pale akalicrash lile jambo, kufanya intikadi pale pale. Mimi sikusema kitu, yeye mwenyewe asema kijana akakasirika kweli kweli, akaweka kitu kwenye moyo, wa huwa kadhabun wallahi. Yeye akazungumza akaponda, maana tabia yake ni kuponda, akaponda pale akakanyaga, watu wakacheka, kadhia ikaisha. Lakini bado mimi msimamo wangu ukawa uko pale pale, sitaki picha. Msinichukue mimi, nyinyi mfanya mambo yenu, mihadhara yenu mwachukuliwa picha, mkigawa nyama mwachukua picha, mkitoa mchele mwachukua picha, si mkifanya hivi mwachukua picha. Mimi sitaki. Na sio kwamba sitaki tu, ninaegemea kwenye fatawa za baadhi ya wanawachuoni. Hii bwana, kuna kipindi palifanyika kongamano pale kubwa, watu walitoka sehemu mbalimbali, akafanya muhadhara maalum. Sasa wakati huo mimi nisharudi, niko pale, hapana, nilikuwa nimerudi kutoka Yemen, niko pale kama mwalimu nasomesha, na msimamo wangu mimi ni huo, taswiru dhawati al-arwah ni jambo muharram. Akaweka muhadhara maalum kutupinga sisi, tena kwa kututweza, si kama ni fatwa, kututweza kwa sababu tumekhalifu fatwa ya taasisi. Mimi sikumjibu wala sikuzungumza chochote. Haya mambo yakapita, walillahi alhamdu, tumekwenda kusoma, tumerudi, tumekwenda Madina sasa, tumerudi. Tahdhiri ikawa iko sasa chini chini, hawa bwana mashehe wao ni kina Madkhali, hawa bwana mashehe zao ni kina Muhammad Amani Aljami, hawa kina Muqbil Wadi'i, hawa bwana ni Salafia Jadida. Haya ni mambo yakawa yanazungumzwa kichini chini, sisi hatuna ushahidi. Sitaki kueleza historia ilivyokuwa, lakini huko kwa sababu tayari kashawajaza watu wake, ikawa watu sasa huko kumbe wanakosana wenyewe kwa wenyewe huko, itakuwaje? Kwa nini tumtenge? Kumbe alikuwa washapitishwa kwamba sisi tutengwe, mimi na wenzangu. Kwa nini tuwatenge na wale ni wenzetu katika sunna? Je, mmewafikishia? Twendeni tuwafikishie.
Ikawa kuna msimamo wa baadhi yao kwamba lazima tufikishiwe ndio tutengwe, lakini mabwana wakubwa waliosimama katika msimamo wa shekhe, tuwatenge tu hawa, tuache. Kweli jambo likaja, watu wakaja kutueleza, bwana, mna mzozo gani na Barahiani? Kwani kuna nini? Semeni. Kuna watu mpaka leo wako hai, semeni, mmeona jambo gani? Kwani sisi tumezungumza nini? Hujasema kitu. Lakini mna mzozo gani na Barahiani bwana? Mna mzozo gani na Mdiru? Kwani kuna lipi? Hawataki kusema. Semeni. Wakaleta hivyo, wakazungumza, mwisho walisema, tukajua ala, kumbe kulikuwa kuna njama tayari zishapangwa na maneno ya kichini chini. Sasa kama ikiwa dawa yetu sisi ni moja, jambo letu sisi ni la pamoja, sote ni ahlus sunnati wal jamaa. Mtu atakapokuwa ana fatwa tofauti na yako, waweza kumbagua? Utampiga vita? Utamtahadharisha? La, si hivyo. Kwa hiyo ni ule uhizbia ambao alikuwa anaujenga katika taasisi yake, na yoyote ambaye atakuwa ni kikwazo kwenye taasisi yake atamuondoa, atatafuta sababu japokuwa ni dhaifu, amweke pembeni. Na haya amewafanyia baadhi ya watu, yule ana mukhalafa akafanya jambo hili na hili na hili, wakati tangu miaka hiyo mpaka leo ana watu wana mikhalafa haisemeki, lakini wapo wale pale, kwa sababu ana maslahi na wao, kwa sababu ni watu ambao ana maslahi nao. Sasa kuna watu ukiwaeleza wajua haya mambo mengine mambo binafsi haya. Sasa mambo binafsi vipi? Mtu anatumia dini katika kuwatweza watu, anatumia jina la dini katika kudhalilisha da'wa na kuwadhalilisha wanawachuoni. Vipi jambo binafsi? Haya, Bwana Barahiani mambo yamekwenda, watu wakawa wanamuelewa sasa. Alhamdulillah, nyinyi mnashuhudia nyinyi wenyewe mweko wa da'wa salafia hapa nchini. Si kikundi tu kimetokea fitna, ni watu wamekaa wakaelewa. Na hii leo nataka kuambieni kitu kimoja. Wewe ukitaka kujua namna ya da'wa salafia ilivyokuwa na kheri na watu, angalia katika wakati wa fitna za makhawarij na watu wa mapangoni na sehemu nyingine, na namna walivyotikisa vijana na watu walivyoingia katika fitna ile na mambo ya kigaidi. Alafu angalia duati wa dawa salafia walivyolisimamia jambo hili, na Allah akaleta kabuli katika kunusuru vijana na umma, watu wakaelewa. Hebu litazame jambo hili na neema yake namna ilivyokuwa kubwa. Tazama wafuasi wanaofuata da'wa salafia, vituo vyao, misikiti yao, namna walivyokuwa na ihtimamu na jambo la ilmu. Muadham, asilimia kubwa ya watu wanaofuata da'wa salafia wao wamesimama katika ilmu. Huwezi kumkuta mtu mjinga mjinga tu hivi. Ukimkuta mjinga mjinga hataki kusoma hivi, hajui Qur'ani, ujue ameathirika na wao. Lakini wao maslaki yao hawapatilizi elimu. Kuna watu wamekaa na wao miaka na miaka, kusoma Qur'ani hawajui, hawajui dini yao. Lakini ukiangalia dawa salafia imesimama katika misingi ya elimu, watoto na watu wazima, wake na wanaume, wanawake na wanaume, wamesimama katika msingi huu, kwa sababu ndio msingi wa da'wa, na hii ndio kheri, hakuna jazba. Kwa hiyo hii ni tofauti kubwa kabisa baina yetu na wao, kiasi ambacho wao wanakuwa na hofu hata katika sasa shekhe akifa hapa, nani atakaa mahala pake? Asomeshi. Na si yeye tu, ndio mfumo wao. Taibu, tuna maahadi huko Imam Shafi, wewe wasomesha. Haya, turudi katika maudhui yetu hii. Kwa hiyo huyu bwana akawa Amewajenga watu katika sura hii ya kwamba hawa masalafi wameleta fitna kwa sababu ya mambo tu binafsi. Kuna wengine wataja mambo binafsi, mambo ya taasisi, walikuwa wakipinga taasisi alafu wao wamefungua na wao. Ni uongo tu, si kweli, jambo haliko hivyo. Na wengine wakapiga ilikuwa nyinyi mpinga taasisi. Makala alhamdulillah zilizokuwa zikitoka mwaka 2007, 2008 na kuendelea, zote zinaeleza kitu gani kinachopingwa. Ni uhizbia katika taasisi. Haya mambo ya taasisi na majumuiya ni mambo ya haramu kwa msimamo wetu sisi. Kwa dharura itafaa, na haifai kuleta uhizbia sasa ukaanza kutaka kuwabagua Waislamu wenzako kwa sababu ya taasisi, ukawapenda watu kwa sababu ya taasisi yako au ukawachukia kwa sababu ya taasisi yako, ukaleta balbala na fitna mbele za watu. Ili jambo halifai, ni jambo la haramu, ni uhizbia huu. Hili ndio tunalizungumzia sisi, si masala ya kufungua na kutofungua. Haya, nchi hii utafanyaje mambo yao katika nchi hii bila ya kuwa wewe utambulika na serikali? Kama ni msikiti wako usajili, kama ni chombo chako ni madrasa yako utakiwa usajili, ijulikane wafanya nini, mwelekeo wako ni upi, ripoti za kila mwaka, kama kuna pesa za kufanya mambo lazima ulete mahesabu tujue. Ndivyo unavyotakiwa, ndivyo taratibu. Utafanyaje? Na haijawahi kuzungumza hata siku moja kwamba hilo jambo haramu, haifai kabisa katika nchi hii, watu tuishi tu kwenye miti, twende shambani, msituni tukakae. Hakuna aliyezungumza jambo hilo. Na mingineyo katika mambo ya elimu, kupinga kusoma shule na nini, haya mambo sasa hivi yashakosa nguvu kwa sababu pia tumeshawazidi kwenye hili. Nikisema tumewazidi nyinyi hamtaelewa nakusudia nini. Leo kuna madaktari wangapi wa kisalafi na hatuna chuo hata kimoja cha udaktari? Kuna waalimu wangapi wa kisalafi na hatuna hata chuo kimoja cha ualimu? Tuna mainjinia wangapi wa kisalafi na hatuna hata chuo kimoja cha uinjinia? Hatuna university sisi wala hatuna chochote. Hapa kuna watu wangapi wenye degree hapa? Pengine nusu yenu hapa ni watu wenye degree. Mmezipata wapi? Pengine wao watuhitajia sisi katika mambo yetu, sio kama wanawatilia fitna wenzetu. Pengine nyinyi mwatuhitajia sisi, mhitaji walimu kutoka kwetu pengine, na pengine walimu wetu wakawa wana heshima na adabu na nidhamu na uaminifu kuliko walimu wenu mliosomesha katika vyuo vyenu. Sasa hatujawazidi tu. Je, sisi tulihitaji walimu kutoka kwenu? Nani kamzidi mwenzake sasa? Niwaulizeni nyinyi, wewe hapo una chuo una hivi wa gharama, sitajua hiyo ni miradi tu.